Meg at Home. Leo nitakuwa naandaa kuku wa kukaanga KFC style. Basi karibu uone jinsi nitakavyoandaa kuku huyu wa kukaanga na mayai. Kama unavyoona kuku wangu yuko tayari, na tangawizi na kitunguu swaumu. Kwa hiyo nitampaka huyu kuku kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Kwa hiyo ngoja tu nivichanganye vyote kwa pamoja, alafu nitavichanganya vyote kwa huyu kuku. Kwa hiyo na kitunguu swaumu nimetumia kama punje kubwa kama 4 hivi na tangawizi nusu. Kwa hiyo nitachanganya tangawizi, kitunguu swaumu pamoja na huyu kuku, nitavichanganya vyote kwa pamoja, alafu nitaiacha kama lisali zima ili iweze kuchanganyikana vizuri, ili huyu kuku aweze kupata hizi ladha ya kitunguu swaumu na tangawizi, na pia inasaidia kulainisha nyama yako ya kuku. Kwa hiyo ndo marinate, kwa hiyo namfanya marinate. Wengine wanapenda kutumia maziwa ya mgando, wanapenda kutumia majani ya mapapai, lakini mimi nitafanya simple tu, nitatumia kitunguu swaumu na tangawizi. Kwa hiyo nikishavichanganya vizuri, nitaviweka pembeni kama lisali moja ili iweze kukolea vizuri. Kama unavyoona kuku wangu yuko tayari, viungo vimekolea vizuri. Kwa hiyo nilimwacha akakaa kama lisali moja hivi na mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu swaumu. Kwa hiyo viungo vimekolea vizuri, pia tangawizi inasaidia kulainisha nyama. Basi nitaiweka pembeni nianze kuandaa mchanganyiko wangu wa kuchovya. Mchanganyiko wangu wa kuchovya kuku utahitaji yai moja, maziwa vikombe 2 na unga ngano vikombe 2.5 kwa ajili ya kuchovya hichi kiasi cha kuku ambacho ninacho. Kwa hiyo nitaanza na yai, maziwa vikombe 2. Unaweza ukatumia maji, lakini ukitumia maziwa inakuwa na ladha zaidi. Alafu unga ngano vikombe 2.5. Nitavichanganya vyote kwa pamoja. Mchanganyiko wangu uko tayari, unaweza ukauona sio mzito sana. Kwa hiyo nimetumia maziwa vikombe 2, unga ngano vikombe 2.5 na yai moja. Kwa hiyo huu mchanganyiko sio mzito sana. Kwa hiyo nikichovya kuku yangu haitakuwa na ngano nyingi, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa kama andazi. Kwa hiyo hakikisha mchanganyiko wako sio mzito sana. Au unatakiwa ukila ile kuku yako inakuwa kama crispy badala ya kuwa kama andazi. Kwa hiyo unaweza ukaona mchanganyiko sio mzito sana. Kwa hiyo nitaweka huu mchanganyiko wangu pembeni, nianze kuandaa mchanganyiko mkavu ambao utakuwa ni wa kuchovya kuku kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo ulikuwa ni mchanganyiko wa mayai na maziwa na unga ngano kwa ajili ya kuchovya mara ya kwanza. Sasa tutaandaa mchanganyiko wa pili ambao utakuwa ni mkavu, utakuwa tu ni unga ngano na viungo na chumvi kidogo. Mchanganyiko wangu mkavu utahitaji kikombe kimoja cha unga ngano, chumvi kidogo kama nusu kijiko cha chai, na pia nitatumia pilipili manga kwa ajili ya ladha, naita black pepper. Au nitaweka pilipili manga kiasi, kwa hiyo ndio italeta ladha kwenye ile kuku yako. Kwa hiyo utaweka Pilipili manga kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda ule ukali. Ukali kama ni ya watoto basi utaweka kidogo, kama ni ya kwako mwenyewe au ya watu wazima basi utaweka pilipili manga kadri upendavyo. Kwa hiyo huu ndo mchanganyiko wangu mkavu. Sasa kila kitu kipo tayari, nitaanza kuchovya kuku yangu, lakini kabla ya kuanza kuchovya huyu kuku inabidi kuweka mafuta jikoni ili wakati mafuta yanapata moto huku unaendelea kuchovya kuku wako. Wakati mafuta yako jikoni yanapata moto, sasa nitaanza kuchovya huyu kuku kwenye mchanganyiko yangu. Kwa hiyo mchanganyiko wa kwanza ni mchanganyiko wa mayai na unga ngano. Nitaichovya, alafu nitaivuruga kwenye mchanganyiko wa unga ngano na pilipili manga na chumvi. Kisha chovya, hakikisha unatingisha ili unga usiwe mwingi sana. Nitaweka pembeni. Chovya kwenye huu mchanganyiko wa mayai, hakikisha mikono yako ni misafi. Alafu nitavuruga kwenye mchanganyiko wa unga ngano, alafu nitaweka pembeni. Nimeamua kuziandaa hizi kwanza badala ya kuchovya moja kwa moja na kuweka kwenye mafuta ili zote ziweze kuiva kwa pamoja. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukachovya tu afu ukadumbukiza kwenye mafuta, lakini unakuta nyingine zinaiva kabla ya wengine. Kwa hiyo ni vizuri kuziandaa, kuziweka pembeni, alafu wakati unazipika unazipika zote kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati nachovya huu unga ngano hauwi mzito sana. Unaweza ukaona bado unaweza kuona kuku wako. Kwa hiyo mchanganyiko sio mzito sana. Kwa hiyo inasaidia kwamba kuku wetu atakuwa crispy badala ya kuwa kama andazi. Na pia unabidi utingishe hivi ili ule unga ngano usiwe mwingi sana. Ka pembeni. Kwa hiyo nitaendelea na hii shughuli mpaka nimalize, afu tutaanza kukaanga. Kama unavyoona nimeshamaliza kuchovya kuku wangu kwenye mchanganyiko wa mayai na mchanganyiko wa unga mkavu. Sasa nitaingia jikoni nianze kuzikaanga. Baada ya mafuta kupata moto, sasa nitadumbukiza kuku wangu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa vile nimeshawaandaa wote kwa pamoja, basi naweza nikawadumbukiza wote kwa muda mmoja. Hamna haja ya kupoteza muda. Kwa hiyo wote wataiva kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitawaacha kama dakika 5 hivi wabadilike rangi vizuri, afu tutageuza. Wameshaanza kubadilika rangi, sasa nitawageuza. Unaweza ukaona wana rangi nzuri. Kwa hiyo hao kuku wako ukitesti watakuwa na kama ladha tofauti, sababu kuku mwenyewe ana tangawizi na kitunguu swaumu, alafu ili kava lake la juu lina chumvi kidogo na pilipili manga. Kwa hiyo wakati unakula inakuwa na ladha tofauti. Kwa hiyo unaanza na ile pilipili manga, alafu ukifika ndani unakuta kitunguu swaumu na tangawizi, basi inapendeza. Kwa hiyo unaweza ukaona tunapata rangi yetu nzuri ya brown, zinabadilika. Nimeshaonyesha kwamba ziko crispy, kwa hiyo tutaziacha tena kama dakika nyingine 5 ili upande mwingine nao uweze kuiva vizuri. Basi kama unavyoona kuku wangu wako tayari, rangi nzuri ya brown. Kwa hiyo ni muda wa kuwatoa. Kwa hiyo nikiwatoa napenda niwaweke kwenye hiki kichujio ili waweze kuchuja mafuta angalau kidogo. Unaweza kuona jinsi wanavyopendeza na rangi ya brown, very crispy.
Na wote wameweza kuiva pamoja kwa sababu niliwaandaa wote kwanza, nilichovya kila kitu kwanza afu ndo nikawadumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo imenirahisishia kwamba wote wameiva kwa pamoja. Kama unavyoona kuku wangu wa kukaanga na mayai wapo tayari, wamekauka vizuri, wako crispy. Na siri ya kupata huu crispy ni kuhakikisha ule mchanganyiko wako wa mayai na unga ngano sio mzito sana. Kwa hiyo unavochovya ile kuku yako inakuwa na layer tu nyembamba ya juu ambayo inasaidia iwe crispy na isiwe na ladha kama ya mandazi. Basi natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kuandaa kuku hawa kama wa KFC. Basi usisahau kulike, comment na kucheki video nyingine kutoka Meg at Home. Bye bye.